Katika studio zetu kama hizi za leo na ukuja kama wa kusini, mambo kama hayo unatuelezea kwamba umetuandalia yapi katika mada yetu ya leo husika ambayo inahusiana na swala zima la umuhimu wa kushajihisha. Yapi umetuandalia kwamba mtazamaji pale ana hamu sana afahamu, na mimi pia na hamu nikufahamu kwa nini umuhimu wa kushajihisha, na kwanza maana kinaona kushajihisha kwanza ni kitu gani kwanza?
Inatakikana kwanza kufahamu kama, kwa sababu hili neno lina asili yake na lina maana yake.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kufahamu umuhimu wa kushajihisha, itabidi tuende moja kwa moja katika neno maana kushajihisha.
Ndio.
Neno maana kushajihisha kaili linatokana na neno ambalo asili yake lilikuwa ni katika miongoni mwa maneno ya Kiarabu.
Sawa sawa.
Na hili neno kushajihisha moja kwa moja lina maana ni kuhimiza kufanya kitu fulani.
Kushajihisha.
Kwa hiyo tunavyosema neno kushajihisha, maana yake ni kutoa namna fulani ambayo inahimiza kufanya kitu fulani ambacho ndani yake kuna manufaa.
Ndio. Sawa sawa. Kwa manufaa. Kwa hiyo unakuwa na maana nzima ya neno maana kushajihisha.
Maana kushajihisha.
Kushajihisha. Sasa unaposema kushajihisha, lazima kuwe na mtu ambaye anashajihisha na mshajihishwaji. Au kwa Kiswahili anasema kushajihi, tukianza kulitohoa neno kama neno yenyewe neno husika kushajihisha.
Neno hili asili yake inatokana na kitendo ameshajihisha.
Ameshajihisha.
Yaani mzizi wake ndo tunasema kushajihisha.
Kushajihisha. Sawa sawa.
Kwa kule upande wa Waarabu wanasema ni masdari.
Masdar.
Lakini sisi Waswahili no, shina la neno lenyewe.
Unaposema masdar unakuwa unamaanisha nini?
Yaani kama ukisema anakula, sasa kitendo chenyewe kinaitwa kula.
Aha. Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwenye lugha ya Kiswahili sisi tunasema ni mzizi wa neno.
Mzizi wa neno.
Kwa hiyo asili yake ni kushajihisha, lakini kitendo kitakuwa wakati uliopita ameshajihisha, wa sasa hivi na endelevu anashajihisha, alafu kitendo cha kuamrisha unamwambia mtu tunasema shajihisha.
Kushajihisha. Shajihisha.
Kwa hiyo yule anayefanya kitendo cha kushajihisha anaitwa mshahijishaji.
Sasa ndio mshajihishaji. Sasa kwa mshajihishaji hapo mfano wake labda unaweza kumtolea kwamba ni nani, kwamba anaweza akasimama kama nani?
Upande wa mshajihishaji anaweza kukua ni mtu yoyote ambaye yeye ana sauti fulani katika jamii.
Ndio. Ana sauti fulani katika jamii.
Yani ana muonekano kwamba hata akisema neno mara nyingi linakuwa linakubalikwa.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu ndo anayeshajihisha.
Huyu anaweza kushajihisha, na inawezekana katika kushajihisha kwake kukapatikana manufaa.
Ndio.
Kwa mfano tumwangalie Mheshimiwa Rais
Sawa sawa.
kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Yeye huwa kauli zake moja kwa moja zina nguvu kuliko watu wengine, kuliko yani viongozi wengine.
Ndio.
Haina maana kwamba viongozi wengine hawana sauti zaidi yake yeye, lakini ukiangalia kwamba yeye binafsi sauti yake ile kauli yake inakuwa ni ina nguvu zaidi kuliko kauli za watu wengine.
Sawa sawa. Ni kubwa. Ni ya mwisho.
Kwa hiyo sasa tutakavyosema rais anashajihisha, akishajihisha jambo maana litakuwa lina nguvu.
Ndio.
Hem, tuchukulie mfano kipindi cha mwaka wa 2015 mpaka 16 kuja na 17, rais alitoa kauli mbiu ya kushajihisha kwamba masuala ya usafi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Usafi.
Hem, tuangalie katika, tuchukulie jiji la Dar es Salaam tu pale ilikuwa vipi?
Sawa sawa.
Manake kauli yake ilikuwa na nguvu na watu walikuwa wanafanyia kazi, wanaipupia ile kauli yake kuwa wanaifanyia kazi, na hatimaye ikawepo ukweli inapatikana manufaa, watu wanafanya usafi. Kwa hiyo yeye alishajihisha watu wafanye usafi na kweli usafi ukafanyika, na mpaka sasa hivi manake unaendelea kufanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo kwa mujibu kama wa mantiki kama hiyo unavyosema kwamba rais anasimama kama ni mshajihishaji. Sawa sawa. Sasa
Yani kwa kifupi tunasema ni mtu yeyote mwenye kauli ambayo inasikika katika jamii.
mwenye kauli ya inasikika. Sawa sawa. Kwa hiyo sio lazima awe kiongozi wa serikali, hata baba katika ngazi ya familia anaweza akawa ni mshajihishaji.
Sio lazima awe kiongozi wa serikali, hata ni anaweza kuwa ni mshajihishaji kwa sababu yeye ndo anakuwa ni mtu wa sauti ya kubwa katika familia kuliko mtu mwingine, kwa sababu baba tunasema yeye ndo ni mkuu wa nyumba akiwa anafuatia mama.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mama. Sawa sawa. Sasa hapo hapo tushampata kumjua mshajihishaji. Je, mshajihisho ni nani sasa? Ndio.
Mshajihishwaji ni yule ambaye anayeambiwa kufanya kitendo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo akiambiwa na akakifata, ndio.
Yani katika jamii Yule atakayefanya kufata kauli ya yule aliyomshajihishaji, yule ndo anaitwa mshajihishwaji.
Ndio. Ndio. Mshajihishwaji. Sawa sawa.